Yes bwana, karibu sana. Hii ni Mashwishwi TV, the brand of East Africa. Ni siku nyingine njema kabisa tunakutana hapa kwa ajili ya kuweza kupachana habari mbalimbali za kimichezo, burudani, hard news, siasa, michezo, entertainment na zingine kemkem kutokea hapa Mashwishwi TV. Kama ndio kwanza unaungana na sisi, nikupe hongera sana, lakini pia nikukumbushe tu kubonyeza button ya subscribe ili kusudi uendelee kuwa mtu wa kwanza zaidi kupata taarifa zetu zote kila mara tunapokuwa tunazipandisha hapa Mashwishwi TV, the brand of East Africa, ili kusudi uendelee kuyafahamu mengi zaidi ya kimichezo ambayo yanakuwa yanajiri kutokea pande tofauti tofauti za ulimwengu. Bwana, kikosi cha Dar es Salaam Young Africans wako pale Dodoma, makao makuu ya nje kabisa, ili kusudi kukutana na Tabora United, ambapo mechi ya ligi ya NBC itachezwa hapo. Tabora United akiwa mwenyeji wa mchezo na Yanga wakiwa wageni, lakini mchezo ama mpira utachezwa pale uwanja wa Jamhuri Dodoma. Kikosi cha Yanga kimeweza kufanya mazoezi ya mwisho leo hii kuelekea mchezo huu ambao ni mchezo muhimu zaidi. Kama unavyofahamu, timu hizi zilikuwa kwenye michuano ya kimataifa ya CAF Champions League, kwa hivyo zina vipolo kadhaa ambavyo wanahitaji kuvikamilisha ili kusudi waweze kuendelea kusonga mbele zaidi na kuichukua ile nafasi ya kwanza ambayo kwa hivi sasa Azam FC ndiye ambaye anaongoza pale juu akiwa na pointi almost karibia 28 30 kama sikosei. Yes, kwa hivyo kikosi cha Gamondi kiko tayari kwa ajili ya mapambano. Unaweza kuona hapa kupitia ukurasa wao wameposti picha na kusema tuko tayari na mchezo wa kesho dhidi ya Tabora United. Nini maoni, nini comment za mashabiki wa Yanga? Huyu anasema tutawanyoa tu. Anasema mtani, naomba tukikutana na nyie mpunguze idadi ya magoli, hatuna ratiba ya kumfukuza kocha. Anasema hii mechi tunaomba ada yake Msheri. Okay, anasema yetu macho itakuwa live kuonesha hii game, mnifora tu. Anasema Diarra anadaka hadi dhambi za Konkoni. Anasema nahisi kesho Konkoni anaanza na atafunga goli 2. Anasema nani kamuona Diarra? Okay, huyu anasema hebu tazameni Insta story yangu. Okay, anasema waliona Angushi kanyoa gonga la kiapa. Anasema dua la ushindi mnono kesho Yanga Sport Clubs. Sio, anasema full time round ya kwanza Simba 1 Yanga 9. Anasema ila Ngushi anahangaika sana, mara asuke mara anyoe na vitu kama hivyo. Anasema Tabora wanasemaje? Anasema shaba zinawahusu wale watoto, kesho hakuna huruma. Anasema postini time ya mechi tafadhali, wenye vibanda umiza tunahangaika mara saa 10 mara tena saa 1 na hatuelewi. Anasema Mkude natamani sana asimame na Mudathiri pale kati kama ile mechi ya Yanga Day walicheza vizuri mno kwa kuelewana. Anasema kesho aanze Msheri mumpumzishe Diarra. Anasema kesho Mkude na Sure Boy wakiwashe. Anasema all the best team. Anasema Mzize hicho ni kichwa. Anasema kila la heri wananchi. Yes, hizo ni comment tu. Wewe pia unaweza kushusha comment. Anasema Ngushi kama mtu hivyo. Yes, anasema yani akiingia kwenye mfumo 10G ihusike. Anasema kwani mechi saa ngapi kesho? Okay, anaulizia muda wa mechi. Huyu anasema kesho aanze Msheri jamani. Huyu anasema Ngushi asicheze kesho maana bado ana degedege la miguu. Anasema kama Diarra atampumzika basi Msheri aanze, Metacha aende kwa mkopo Mtibwa Sugar. Anasema sema hiyo picha namba 2 inanipa machungu sana. Anasema mbona Ngushi nimemuona kwenye hii post ya SA, msimwanzishe tafadhali. Anasema msije mkajaribu kutupangia Metacha langoni tu maana hamchelewi. Yes, hizo ni comment. Wewe pia unaweza ukashusha comment yako ili kusudi tuweze kuenda sawa mtu wangu. Hii ni Mashwishwi TV, the brand of East Africa.